Hai, mtu wa Mungu.
Oh, misuri.
Hai.
Haleluya.
Amen. Hai, nimekutafuta.
Bwana asifiwe.
Amen. Haki nimekutafuta. Nimekutafuta sana.
Aya, mimi ndio huyu.
Sana kwa sababu sasa unaona wewe at least tabia zako zinaeleweka.
Yes. Unajua kama wewe najitolea kufanyia Mungu kazi, we nafanya na roho yako yote. Hapana fanya na roho nusu na fikira nusu.
Kabla hata tuendelee, sikiria hii ndawira.
Ndawera. Ndawera ni kusema nini?
Nguo ya huku ndani.
Yaani underwear. Oh.
Na already iko na joto tu kwa sababu ni saa hii ametoa, anatoanga once per month.
Imefanya nini?
Enda umake sure nabii amewekelea mkono kabla hata ipoe, kwa sababu bado iko na joto ile ya mwili.
Yes. Maombi na fika.
Mimi bwana yangu ati ndio aoge, kwa sababu anaoga once per month. Lazima mtu aombe, ujinyime sakura, uende kwa prayer mountain uombe ndio huyo bwana aoge.
Hiyo ni satani.
Huyo ni satani mwenyewe, kwa sababu hata mambo yake unamwambia muende hivi, anarundi hivi, mupande hivi, yeye anasuka.
Hiyo ni satani.
Hakuna mahali anaambiwa.
Huyo ni satani na ni lazima atahudumiwa.
Ondiek Nyuka Kwota.
Nikiitwa taitika.
Ondiek Nyuka Kwota.
Nyoka kote ndio ongeza hapo nabii.
Ndio wewe.
Nabii Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Vyovyote unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 18 mwezi uliopita katika kanisa la Upendo Miracle Center ulimshambulia na kumchapa na kumuumiza mmoja wa waumini wako ambaye ni Bwana Nyangumi wa Kiboko wa Makofia, na umekuwa ukifika hapo ukikanusha mashtaka.
Ndio hiyo.
Leo unakubali ama bado unakataa?
Mimi nakataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa, kama mshahidi naomba uondoke nje kwa kesi hii.
Na uangalie ni nani mnasimamisha hapa.
Ianze rasmi. Bwana Nyangumi,
Wewe ndio hodari wa kuchapa waumini eh?
I'm a soldier in the army, I'm a soldier in the, if I die, let me die in the
heshimu koti. Wewe.
Majina yako kamili?
Mimi anaitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko wa Makofia.
Yes.
We ni wa gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
We ni Mkristo.
Yes.
Arudia maneno nyuma yangu. Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa ya kwamba ile maneno mitasema mbele hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kiboko Nyangumi.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mtu ya nafanya kazi ndani ya duka tu.
Unaishi wapi?
Nahisi huko pipeline.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusiana na hii kesi, hii ni kesi mimi hawezi kusahau. Sauri iko siku hiyo ya Jumapili, sisi likuwa naenda kanisa. Sasa mimi wakaingia ndani ya kanisa, unajua iko arrangement pale, sisi iko na arrangement bile watu nakaa, hata ile kiti watu nakalia iko tofauti.
Endelea.
Sasa iko pahali ya watu ya selling 50 ikifika saa ya sadaka, selling 50, na iko pahali ya watu ya 100, na iko pahali ya 500, na iko pahali ya 2000 ndani ya kanisa arrangement.
Selling 50. Oh, shilingi 50. Yaani kanisa yenyewe imegawanyishwa hivyo.
Sasa mi aliingia, mi nakaaga pahali ya watu ya selling 50. Sasa bile mi ilifika akakuta mahali ya selling 50 amejaa. Kuangalia mahali ya 100 akaona amejaa. Kusunguka huko kwa 2000 mimi akapata nafasi. Si mimi akakalia ile nafasi. Sasa kukalia ile nafasi bwana, hiyo kiti iko ushaona kiti ile Ile natengenezwa misuri, wewe naweza kusikwa na usingizi kama nakalia.
Kiti posh.
Sasa mimi akakaa pale. Kukaa pale mimi akaanza kufikiria mambo ya mbinguni. Sasa ile mimi nafanya comparison ya pale mimi amekalia na pale mimi nakalianga. Mimi akaona, na kweli kama mtu nakwenda mbinguni naweza kuwa misuri kuliko vile sisi nakaaga hapa. Sasa katika ile hali ya comfort, ya ile comfortability ya ile kiti, mimi akaanza kusensia kidogo. Katika ile hali ya kusensia nikasikia nimepigwa papa. Nikamwambia wewe ondoa usee yako hapa na hii kofia yako peleka huko nyuma.
Nani alikuwa anakuambia? Nani alikuwa anakuambia?
Michungaji.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii hapa
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa na swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Kondoo ya mwisho na nini?
na kofi.
Na katika ulimwengu ya kiroho, unajua ulitwangwa hiyo kofi ni Mikaeli. Kweli rongo?
Likuwa malaika, lakini mi siliona we kabisa.
Si ndio? Ni mara ya kwanza kutwangwa kofi hapo kanisani.
Mi ametwangwa mara ingine.
Siku hiyo ingine ulitwangwa lini?
Si wakati ilikuwa mwaka jana.
Nani anakutwanga?
Mwaka jana.
Hii tu michungaji tu.
Hapo na hii ya last year ulichapwa kwa nini?
Last year mi hawezi kumbuka misuri, wewe najua siku imepita.
Huku haikuwa kwa sababu ya ulikuwa umekataa kuoa.
Oh, yeye mi amekumbuka.
Ulipata bibi hapo kanisani,
Mi nilipata bibi. Hapo hapo ndani ya kanisa.
amekusalia mtoto na sasa sasa mimi nauliza wewe, bila nabii ungekuwa wapi?
Amezaa watoto sasa iko na ya tatu. Mimi angekuwa bachelor.
Ungekuwa bachelor. Ingekuwa nabii hapana iko, ungekuwa chokora pale nilitoa wewe, ama ungekuwa wapi?
Maisha angekuwa mbaya.
Nyangumi, unakumbuka tulibatiza yetu kwa kuita Anania, Anania Nyangumi. Ndio hiyo najaribu kuangalia.
Wewe.
Ulikuwa namba 15 lakini imewekwa kalamu nyekundu. Kitabu ya Uzima, you are number 15.
Namba
Saa hii imewekwa red.
Sikiza. Wewe, tunaendelea na kesi, wacha hiyo mambo yako.
Ndio hiyo kesi tunaendelea nayo. Saa hii Nyangumi bila iko red utafanya nini?
nataka ufute hiyo.
Itolewe.
Itolewe hiyo red.
Eh? Unaamini hayo mambo yao yasema wewe?
Hata
Unajua maneno ya malaika saa ingine huwezi kataa.
Tuna shahidi mwingine?
niwe kusabarikiwa.
Osamee mimi.
Na ni kweli nimesamehe wewe. Na kabla mwisho ya hii mwaka,
Hebu toka.
Na mimi amesamee wewe.
kabla hii mwaka bibi yako atapata mapacha.
Mafai.
Atapata mapacha.
Hiyo ni baraka.
Na hiyo mtoto mlipata,
Mtu anakuchapa na unacheka na yeye.
tutamwombea sababu amekataa kumea meno. Ya hiyo ni nyembamba iendayo usimani. Njia hiyo na ni nyembamba. Mbamba iendayo usimani. Kuna watu ambao hawezi pita kama huyu. Wewe ukijaribu kupita hapo huwezi tosea.
We nini? Jaribu ukae kimya.
Ndio.
Kuwa na heshima kwa koti.
Na ni mzuri uchungu unaongelesha nani?
Na
Naweza ongea jambo ikufate.
hata we ni vizuri uchunge huko wapi?
Hii haijalisi. Mahakama ile tunaogopa ni ile ya mbele.
Weka kimya.
Majina yako kamili?
Yeah.
Dr. Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Chuma.
Naam.
Dr. Jasmine Chuma, wewe ni wa dini gani?
Mi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Okay.
Mimi Dr. Jasmine Chuma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Dr. Jasmine Chuma.
Daktari Jasmine Juma, unafanya kazi wapi haswa?
Naam. Mimi ni daktari katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kuhusiana na hii kesi niliweza kureceive mgonjwa by the name Kiboko wa Makofia. Aliweza kuja pale with slight bruises on the face. Alikuwa amefura uvimbe wa uso and alikuwa amesustain jaw misalignment. Ufizi wake ulikuwa umepinduka na bado aliweza sustain tooth damage.
Uliweza kuelezwa nini kilifanya hii haya yote kumfanyikia?
Aliweza kuniambia kuwa alikuwa katika kanisa anashiriki. Kwa bahati mbaya usingizi uliweza kumchukua na hapo ndipo alipopigwa kofi na mchungaji wake.
Mkafanya nini?
Of course, niliweza kumpatia pain relievers because alikuwa na maumivu makali. I also went ahead to give antibiotics because of the teeth could get infected.
Hii hapa unaweza tambua hii ripoti ambayo imetoka pande hii?
Yes, this is my report.
Sawa sawa. Na hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Dr. Jasmine Juma, we ni daktari, unatibu binadamu.
Naam. Ndio.
Baada ya kumwangalia ni hii mtu ambaye alikuwa kwako, alikuja na video akikuonyesha vile alichapwa,
Hakuja na video, alikuwa ameandamana na mwenzake, mshirika mwenzake.
ulikuwekwa akichapwa
Sikuwa akichapwa, bali niliona.
na sasa wait a minute, huko akichapwa, sasa uko hapo.
Ndio.
Unajua utapata shida.
Wewe ndio malaika ama sijakuelewa bado?
No, I'm his prophet. I'm the prophet.
Umezoea kudanganya wengine and it's very wrong.
Ati nadanganya eh?
Umezoea kudanganya.
Mimi Bangili Ali Barwako anaaba ya kwamba maneno limetasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili wako kama ofisa wa polisi, unaweza tueleza nini kuhusiana na kesi hii?
Tulipata walalamishi wawili. Ilikuja mzee na mtu mwingine umri tu ya makamu akakuja akasema wamedhulumiwa.
Endelea.
Tukauliza na nani, wakatuambia na nabii. Sasa sababu mmoja alikuwa ameumia, sisi ikabidi sisi ampatie OB aende hospitali ili tuendelee na kesi.
Baadaye nini hasa kilifanyika pale?
Alikuwa amepigwa na mchungaji yake ya kanisa sababu alikuwa anasinzia ndani ya kanisa.
Kwa nini? Na huyo jamaa ambaye alipigwa, yeye alikuwa anachukuliaje hiyo nyote?
Kwanza sababu ya maumivu alikuwa serious. Kidogo kidogo akaanza kusema ati amepigwa na mkono takatifu, kama sisi anaweza kanyagia hii story anaweza kuwa mzuri.
Ukaona state yake inakaa vipi? Na ulipia uliweza kupata wengine ambao washaifanya vitu kama hivyo?
Hata ile jamaa aliandamana na yeye alisema hiyo kitu ametendekia yeye.
Tutikie pale pale kanisani.
Ndo wanachapa, unakuwa humiliated mbele ya watu, lakini unapata huwezi shtaki sababu ukishtaki utafungiwa barabara ya kwenda Bungoma.
Nani anawaambia swali watafungiwa barabara ya kwenda?
Hii nabii yao.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Yeah.
Uliza.
Police, umewahi kukutana na shetani ama na demons?
Ndo. Yahu, hapana, mimi sijapatana na kitu kama hiyo.
Unajua ukipatana nao itakuwa ni vita kali sana.
Ushindwe kabisa.
Tunaye shahidi mwingine?
Msalabani.
Brainwash.
Can you deal with her?
Mheshimiwa, tuna shahidi mwingine?
Deal with her.
Tadili na wewe.
Deal na yeye. Huyu hata hakuna haja mambo ingine.
Hapana, tishiwa na hiyo.
Eh? Shilingi 2 kafanya mumsulubishe. You want now to crucify me? Yawezi.
Nyumba ya baba.
Baba ye, nyumba baba, nyumba ya baba, twende sote juu, nyumba ya baba, kwenye furaha, furaha, furaha.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Totumakoa.
Alphonse Makacha Totmakoa.
Totumakoa.
Wewe ni wa dini gani?
Mi ni wa Jumapili mheshimiwa. Naendaga kanisa Jumapili.
Wewe ni Mkristo.
Mkristo ni Mkristo.
Hiyo ni vizuri sana. Koti iwe inajua namna hiyo.
Ndio.
Inua vizuri.
Hii ni ya nini?
Wewe inua vizuri.
Oh,
Ni Biblia.
Inua juu.
Chui namna hivi. Hivi hapo ndio. Ndugu yangu utaning'oa mkono.
Aya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Alphonse Makacha Totmakoa.
Wacha nikuje hapo nyuma yako.
Unaenda wapi?
Umesema nirudie nyuma yako.
Kaa hapa.
Oh.
Sema ukiwa hapo, rudia maneno ambayo nasema.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Totmakoa.
Mimi Alphonse Makacha Totumakoa na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Magoha.
Asante sana Magoha. Ndio.
Basi nimemaliza hivyo tu.
Sante, sante papa, sante. Ni hivyo tu. Ah, oh.
Bwana Makoa, unafanya kazi gani?
Ndio. Barikani kwanza ndugu yangu.
Mzuri sana.
Ndio.
Unafanya kazi gani?
Kazi nafanya mbalimbali tu mheshimiwa. Kwa sasa niko kwa kanisa.
Kazi ambayo unafanya ni haswa ni gani hapo kwenye?
Kwa saa hii siko na kazi.
Hauna kazi. Na unajikimu maishani kivipi?
Lakini naenda kwa kanisa na naosha.
Kwa kanisa unafanya nini?
Mimi naoshanga kanisa mheshimiwa.
Na hiyo unalipwa ndio uweze kujikimu maishani?
Saa ingine ananipatia kitu kidogo, saa ingine na namna hivyo namna hivyo tu, na maisha inaendelea.
Na unaishi wapi?
Naishi hapa hivi nini hapa pipeline mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Huyu pasta wangu sijui ni roho mtaka kitu ama namna gani, alishikwa na roho mbaya hiyo siku. Sasa kuna msee mmoja, huyu msee unajua, sijui kama alikuwa mgonjwa ama alikuwa namna gani. Wakati anaupili huyu pasta yetu, wakati anaupili huyu msee, hata ni kama alikuwa anafikiri yuko kwa kitanda mheshimiwa. Mang'oroto ile ilikuwako hapo si mchezo,
Alikuwa na mang'orota sana nini?
Mang'oroto ni manini?
ile
Sawa sawa
Kukoroma.
hivyo.
sawa sawa, anang'orota.
Sasa hiyo mang'oroto. Sasa huyu pasta naye kusikia namna hiyo, wacha msee akung'utwe.
Unamaanisha nini kung'utwa? Kung'utwa ni nini?
Msee aliswakwa kofi ingine nalia nywe, na kwambia msee aliamuka kama nyuki. Na huyu mama, kuna mama mwingine alipako hapo hivyo, akaulizwa, na wewe unakuja kuangalia huyu vile analala, huwezi ongea? Akaambiwa toka hapa, kwenda kabisa na hizo maleso zako. Na huyu Nyangumi anaitwa ni Nyangumi huyu mzee, akaambiwa peleka hizo makofia zako huko nyuma, hapa hii ni bedroom, hii ni nyumba yako, unakuja kulala kuli.
Wewe umewahi lala kwenye kanisa?
Mara tatu mheshimiwa.
Na nini likufanyikia?
Hata mimi nilipikwa ngumi, huyu alipikwa kofi, mimi nilipikwa ngumi.
Ulipigwa ngumi. Na ulichukua hatua gani ulipopigwa ngumi?
Niliwacha tu kwa sababu niliona ni kama ni ngumi ya uzima.
Yeah?
Nilikuwa ni ngumi ya uzima mheshimiwa.
Upigwe ngumi useme ni ya uzima.
Ilikuwa ya uzima mheshimiwa.
Kuna wengine pia wamewahi fanywa hivyo.
Ni wengi.
Na wanachukua hatua gani hao wengine?
Hao wengine wanasemanga ni roho tu ni
Spiritual.
Sawa, tumalizie.
spiritual.
Leo hii tulia, tulia.
Mimi ni Asha hapo.
Leo hii.
Kwa hivyo bado uko hapo ndani.
Mimi niko hapa na sioni nikitoka hivi haraka mheshimiwa.
Sawa. Leo hii kwa hii kesi ambayo imemfanyikia huyu mzee amepigwa na ni mzee mkongwe. Unaona makosa yote?
Niliona makosa kwa sababu hiyo makosa niliona. Okay.
Nani anakosa?
Huyu pastor ndiye aliona alifanya makosa.
Sawa sawa. Unaweza tutambua huyu pasta kwenye koti?
Naweza mtambua kwa sababu alimuoa mpaka meno.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Pastor wetu ni nabii na huyu anaweza kutabiri.
Ako wapi? Unamuonesha hapa.
Najua anaweza nitabiria tena.
Wewe hapa ni koti. Tuoneshe ako wapi?
Nikiongea hata ndio huyu pastor.
Ako wapi? Ya tuoneshe.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
Kondoo Sili Makoa.
Ndio.
Katika kitabu ya uzima wewe ni namba, ulikuwa namba ngapi?
Mimi nilikuwa namba 15.
15, huyo ni Anania Nyangumi.
Oh, nilikuwa 14, 14, 14, 14.
Ulikuwa 14. Tangu ulipoenda kuandika statement polisi, naangalia namba 14 imewekwa Nicodemus, ndio namba 14.
Basi hapa sijali.
Namba 13 ameingia ule jamaa anaitwa Abednego.
Petineko.
Abednego ndio ameingia.
Shadrach and Abednego.
No, Abednego, si unamjua Abednego?
Abednego namjua.
Si ako na ndugu yake ambaye anaitwa Shadrach.
Shadrach na
Sasa si hao wanafatana.
basi.
Sasa wewe ulikuwa ukwe hapo 14, hata ungeteremuswa, lakini katika ulimwengu ya kiroho wanasema sasa hata kwa kitabu hauko. Kuna siku ingine Makoa utafanya makosa kama ile umefanya.
Mimi Si hakuna siku, hakuna siku.
Hebu sema pole.
Pole. Pole.
Pole tena.
Pole tena. Pole.
Angalia juu.
Ndio.
Mwambie aliye juu.
Oh papa, sante sante sabusa khandi na kaimati papa, sante mno. Sante papa, sante papa, sante.
Wewe ni mambo gani unaleta hapa?
Sante mwami.
Ni kushikwa na roho, ameniambia nishikwe na roho.
Kwani huyu yeye ni nani anawababaisha hivyo?
Ni nabii na anakusomeanga maisha yako vile iko
Alafu
Na wewe unaamini?
mheshimiwa.
Makwa, ulikuwa umejua list ya millionaires ulikuwa umeingia.
Ni kweli sasa tutafanya. Lekha mbaya papa.
One of the millionaires, I'm telling you, si ndio?
Bilionea. Akinirudishe tu kwa hiyo namba. Tafadhali nirudishe kwa hiyo namba.
Sasa namba umerudishwa na haitamaliza 3 months kama hujahamia Karen.
Bisha. I'm a billionaire.
Na miezi 3 haiwezi pita kabla uendeshe gari kubwa, 4 wheel drive, a German machine ile utaendesha.
There you said. There you said.
Tuna shahidi mwingine?
There we come.
Na tena hata Roho anasema ile bibi uko na yeye sio bibi yako.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka. Ondoka.
Aya.
Ondoka, ondoka.
Utatafutiwa bibi mpya,
Kawera.
Ondoka.
utatetewa mwingine.
Kawera
Akuwe bibi ya kwanza upatiwe ya pili,
wacha mchezo.
Wewe ondoka, ondoka.
utapatiwa ya pili.
No, tapilia pia huyu ananiambia nitoke toke tu, mtapilie pia.
Ajui, ajui.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka mwanzo ushahidi wako unangoja uamuzi wa
Mtapilie. Asante sana.
Huyu namsamehe
koti.
Asante.
maana ajui anachotenda.
Asante mheshimiwa, mimi nimefurahi sana.
Wewe.
Wewe toka hapa.
Wewe toka hapa.
Asante, asante sana.
Heshimu, heshimu koti.
Niliwaambia Makwa, niliwaambia
Asante, ndio. Asante sana.
Ondoka nje.
njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani.
Nyembamba iendayo uzimani. Ayala remember iendayo.
Ni nyembamba,
Asante sana, asante baba.
Wewe.
ni nyembamba, si mchezo.
Wacha nisalimie. Huyu ni mwamini wa kanisa yetu.
Wewe ondoka.
Asante sana.
Ondoka, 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 ondoka.
Wamekuja wengi.
Na uko unatoa sadaka kubwa hata wewe.
Yes,
Unatoa mashilingi na hatutaki mabati.
ndio.
Tunataka makaratasi. Sawa sawa.
Yes.
Sawa.
Wow.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamekwisha.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ndio.
Bwana Ondieki Nyuka Kwota ni pasta ama Nabii Ondieki Nyuka Kwota?
Na Nabii Ondieki Nyuka yes.
Kulingana na ushahidi, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio.
Karani wa koti, muulize atajitetea akiwa wapi.
Ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa. Mshtakiwa Nabii, imefikia wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue hutaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Aha.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Yes.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Niko hapa na katika ulimwengu ya kiroho kuna kicheko kubwa ambayo ni ya wale watu ambao hawaoni.
Uko na shahidi? Wachana na mambo ya wewe, wachana na mambo ya kiroho,
Muko na macho hamuoni, masikio hamusikii.
mambo ya kikotini, mambo ya kikotini. Uko na shahidi?
Sina ya zaidi ya nini?
Asante sana.
Anania Nyangumi kiboko ya makofia amesema hana staka na mimi.
Hana shahidi.
Hiyo ni baraka nilipatia yeye. Alafu Sylvester ama Sili Makwa, umesikia vile amesema. Hii watu ni wafuasi wetu na hakuna maneno.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Karibuni kwa kanisa mkuje mubarikiwe.
Mheshimiwa
Utuchape makofi.
Hapa kujeni mpokee baraka.
Mheshimiwa, ingawa mambo ya dini huenda wachie watu wa dini, lakini kuwadunisha watu, kuweza kuwachapa, hiyo mheshimiwa haikubaliwi, kwa kuwa pale katika kanisani ni sehemu ambayo mheshimiwa, kulingana na wale ambao wanasoma Biblia, ni sehemu ambayo mtu anaenda pale anamwabudu Mungu wake.
Ndio.
Lakini pastor ambaye ako hapa, ambaye ni mshtakiwa hapa, alichukua hatua na kuweza kuwapiga wengine, na pia ni kama wapagawaisha na kuwafanya kukosa kujielewa. Mheshimiwa, ningeomba koti mheshimiwa imchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana madini kama hizo na wana tabia kama hizi. Mheshimiwa.
Yule aliyejua na kuona ndio mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ndio.
Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia ya mtu kumchapa mtu mwingine na kumuumiza.
Ndio.
Uhuru wa kuabudu uko hapa nchini na hakuna mtu anazuiwa kuabudu Mungu, lakini kuabudu ni kuabudu kwa njia ile inayofaa, sio ya kuchapa watu.
Ndio. Ndio.
Wale kwanza ni watu wazima. Hata wewe una haya kuchapa mzee kama huyu, na huyu anahitimu kuwa kama baba yako eh?
Huyu si huyu alipigwa na malaika Mikaeli. Umesikia mwenyewe amesema.
Tena hapa mmepewa uhuru, ukitaka kufungua kanisa unafungua.
Ndio.
Sasa wewe ukishachapa waumini watoroke wote, utakuwa unahubiria nani?
Hakuna mtu mwamini wezi chapa. Malaika anafanya kazi yake.
Waacha kubishana na mimi.
Nabii Mkono yake inatumika kama chombo.
Hiyo mkono yako ndio ya nabii. Koti hii haitavumilia watu wachache wenye kuharibu jina la Mungu wakijidai ni kanisa na kutoa mapepo.
Ndio hiyo.
Wengine wanachapa mtu mpaka anatoka damu, ati anafukuza mapepo. Mapepo yanakuwa yanakaa wapi?
Huwezi kuona katika dunia ya kiroho, si tunaona.
Sasa kwa vile unapenda kuhubiri Injili, koti hii imekufunga kifungo cha miezi 6.
Yes.
Kule ndani nataka uende ueneze neno, na ukijaribu kuchapa watu kule utachapwa. Jihadhari huko,
Faini ni ngapi?
hakuna faini. Kwanza nenda ukaeneze Injili huko jela, watu watafurahi.
Hakuna faini. Na pili lini?
Appeal ni after 14 days.
Itakuwa lazima hiyo ifanyike haraka.
Si haraka, ni baada ya siku 14.
Anania Nyangumi, Haraka haraka peleka hiyo appeal eh.
Yes.
Yes, alafu mwambie Sili pia ashughulike na hiyo. Hiyo ni kitu kanisa yangu itashughulika.
Ni sawa.
Itashughulika. Msio na wasiwasi.